Kwa leo kwa namna ya pekee tumefurahi sana kufanya ziara maalum katika kituo kikubwa sana mahiri cha habari hapa Afrika Mashariki, wanaita ITV Super Brand East Africa, ambapo tumejifunza mambo mengi. Kwanza kabisa tumeweza kufika kwenye studio zao mbalimbali, tukaona jinsi ambavyo wanatoa huduma kwa wananchi, kuanzia tangia habari inavyotengenezwa na ikaletwa kwenye kituo hiki. Kwa kweli wana mfumo mzuri sana. Kwanza wana sehemu mbili kubwa, kuna radio na sehemu ya television. Katika sehemu ya radio tumeona kwamba kuna Radio 1 ambayo kwa ujumla wake inasikika sehemu kubwa sana ya Tanzania, na vipindi vyao vimejikita sana katika kutoa elimu kwa umma. Lakini pia wana sehemu nyingine ya radio ambayo huwa inashughulika na entertainments, lakini wakati huo huo kutoa habari. Na kwa upande wa television tumeona wanazo TV tatu. Kuna East African Television, kuna Capital Television na television ya ITV. Katika hizo sehemu zote tatu tumeona jinsi ambavyo wako mahiri katika teknolojia za kisasa, kwamba habari zile zinapopokelewa na zinavyoweza kuhaririwa ni katika mfumo ambao ni bora sana katika nchi zetu za Kiafrika. Kitu nilichojifunza pia kwamba mhasisi wa kituo hiki Daktari hayati Dr. Reginald Mengi kwa kweli alifanya investment kubwa sana katika hii tasnia ya habari. Hilo ni jambo kubwa la kujifunza kwamba kumbe hata wazawa wakipewa fursa wanaweza wakafanya mambo makubwa katika nchi hii. Zamani watu walifikiria kwamba kufanya vitu kama hivi vinahitaji labda mtu atoke nje, kwa maana ya foreign investment. Lakini kumbe hata locals investor, wawekezaji wa ndani wanaweza wakafanya vitu ambavyo kwanza vinajenga taifa, lakini ya pili vinatengeneza ajira. Sasa hivi kumekuwa na kilio kikubwa sana cha ajira katika nchi, lakini kwa kuwepo na kituo kama hiki cha ITV nimeweza kuona jinsi ambavyo kuna vijana wengi wa majika mbalimbali walioajiriwa, lakini wenye ujuzi mkubwa sana kwenye masuala ya kidijitali, lakini katika tasnia ya habari na wanahabarisha. Kwa hiyo kwa sisi tumejisikia faraja sana sisi kama wadau wakubwa ambao pia ni taasisi ya umma, tukaona jinsi ambavyo waandishi wa habari na habari zinavyoweza zikasaidia. Swala la habari ni swala muhimu sana katika kuendeleza uchumi, kwa maana kwamba lazima wananchi wajue kwamba ni nini kinachofanywa na taasisi zake, mashirika na mamlaka mbalimbali za kitaifa, ambapo sasa katika kupeleka ule ujumbe, mara nyingi jumbe kama hizi zinaweza zikasaidia kujenga uchumi, lakini pia zikajenga mahusiano, kwa maana mahusiano ya kijamii, kuelewa kwamba serikali inahitaji nini kwa wakati huo na inatekeleza majukumu gani. Katika mchakato wa Wizara ya Kilimo, taasisi yetu ambayo ilikuwa imejikita zaidi kwenye utafiti iliundiwa sheria mpya, sheria namba 4 ya mwaka 2020 ambayo inaitwa ni sheria ya afya ya mimea. Katika sheria hii inaenda kubadilisha sasa taasisi ya TPRI kutoka kuwa taasisi ya utafiti kwenda kuwa mamlaka ya udhibiti. Hii itaitwa Mamlaka ya Udhibiti wa Afya ya Mimea na Viuatilifu. Kwa jina la Kizungu itaitwa Tanzania Plant Health and Pesticide Authority, ambapo majukumu yake yale ya msingi hayajabadilika sana, lakini itakuwa sasa ni mamlaka mahiri ambayo inakubalika kimataifa katika nchi zote ambazo zinataka kufanya biashara ya mazao, kwa maana hasa mazao haya ya mboga mboga na matunda, ni lazima ufate viwango ambavyo vimewekwa kimataifa.
Mamlaka hiyo itakuwa na uwezo sasa wa kutoa vyeti ambavyo ni vya usafi wa mimea, ikiwepo kutoa vyeti vya usafi wa mimea inayoingizwa kwa maana ya vikonyo na mbegu, lakini pia ile ambayo inatakiwa kusafirishwa kama vile mazao mapya maparachichi. Sasa hivi tutakuwa na mazao ya mboga mboga, viungo na vitu vinavyofanana na hivyo, ili viweze kupata soko katika masoko ya Ulaya, kwa mfano European Union, au kwenye masoko makubwa kama ya China au masoko yaliyopo Marekani. Baada ya jitihada kufanyika, ni kwamba tutahakikisha kwamba maabara zetu zimepata ithibati, na baada ya ithibati hiyo vyeti vitakavyokuwa vinatolewa na mamlaka vitawezesha kusaidia kufacilitate biashara na hivyo kuimarisha uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo tuko kwenye maonyesho ya Sabasaba kwenye viwanja vya Mwalimu Nyerere. Mojawapo ni kutimiza azma hiyo, kukutana na wadau na kuona kwamba wanaelewa kwamba ni nini kinafanyika. Baada ya muda si mrefu, mchakato mzima utakapomalizika, nafikiri umma utajulishwa na tutaendelea sasa kufanya kama inavyotakiwa katika masuala makubwa ya kimataifa.